Hey guys, welcome to Kito Smart KE TV official channel. Guys, this is an official channel, guys. Hii ni channel itakuwa inawapatia updates. So guys, tumeamua hii channel ikuwa inawapatia updates kulingana na story tunacover. Ya juzi tumekuwa live, mkaona venye tulizozana mambo hii kwa vizuri. Tunapelekwa hivi, tunapelekwa hivi, kumbe ilikuwa set up, but God ni nani, at least tulikuwa na pastor, tukajua what next. So guys, tunataka tu update, tupangane hapa na ngoja. Oh, at least umefika. Wewe ndio nimekuwa nimengoja tupangane hapa na mafans tujue tunafika aje Lugari.
Vipi?
Yeah, unaweza sasa gotea mafans. Unajua mimi sasa kwa hii updates mimi ndo tajiri.
Ulikuwa umeasi feel poa, I'm sick.
By the way, he sick kulingana na juzi usiku tulienda huko tulilewa kidogo, tukirudi mguu tulikuwa tumepotea potea.
Sikudanganya.
But guys, leo tunaingia live.
Ulikuwa umewaambia aje? Ulikuwa umesema vipi?
Nilikuwa ndo nimeanza.
Oh.
Nataka tuambie tu, watu by the way tutafanya hivi na huyu mtoto akikufa ama kitu mfanyikie mbaya, mafans watatublame sisi.
Ndio hiyo sasa.
First kitu inatusumbua, tuwezi enda Lugari si peke yetu bila mzazi wa mtoto.
Alafu hata wachana na hiyo.
Evidence.
Me first thing we are here just to say this. Huyu jamaa askari. The askari was one of these wanaitwangaje au matapeli. 'Cause hakuna venye tutapewa askari alinishikia kisu bwana.
Mataikun. Sasa ndio maana tumekataa kuamini ma DCI.
So from there, lakini pastor hatujui ubaya wa pastor for now, but I think pastor karibu niseme he is good. Sahi pastor ako fiti na ako sawa, but the problem is that the truck we used to track these people, it was at Lugari.
Lugari.
Na now saizi sisi hatujui tutafanya aje cause bado yetu inasoma pale Lugari, and pia pastor alijaribu kupredict akasema these people are there head wakielekea Uganda, si ndio?
Uganda. Yeah. By the pastor, maoni ya pastor ina make sense. Tungefuata, tungefollow idea ya pastor mwanzo, songo sike kwa joto tunaweza songo huku nyuma.
Usikia wajua. Tuko sawa director, unatuzoom sasa.
Tungefuata idea ya pastor tungekuwa hata tushapata mtoto. Lakini sasa shida ni kufika huko.
Shida ni kufika huko. So my people, as me, I'm here just to request you that if kama pia mnatusupport na mnataka tuende, just do something, si ndio?
Hadi sasa hatushoot, tumekaa tu kama leo tumeshinda tu hapo tukishindwa. Form ni gani tufike Lugari? Lugari ni mbali, ni side za Wesa. Lugari.
Nishapata direction venye iko. Tunatoka hapa, acha nikuelezeza tunaenda aje Lugari. Tunatoka hapa tunachukua gari za kwenda Western. Tunaenda tunafika hapo, unaona Kericho na inaitwa aje Giligili ama sijui wapi. Between hapo karibu na Way Bridge kidogo, hiyo gari inarudi hivi, tunachukua hiyo direction.
Nini Kabrengo. Lwandeti.
Zilwandeti, tunaenda hii barabara ya kwenda Kakamega.
Oh.
Tunaenda ya Kakamega, unaona? So unajua hii barabara iko upande wa nini wa Lwandeti, iko Bungoma. Hiyo forest iko Kakamega na Bungoma.
Hiyo ndio imegawanyisha hiyo river.
Bungoma na nini, so hapo ndo hivyo iko. So my nini was that tukienda, kitu ya kwanza hatuendi peke yetu. Huku tutatoka peke yetu.
Huku tutatoka si peke yetu, itakuwa mimi, Kito, pastor na mama mtoto.
Mama mtoto. These are the people tunaenda kutoka huku.
Yeah, kutoka huku.
Na Kate,
Huku na Kate. Almost 6 people.
5 people.
Let's say 6.
Kate, wewe, mimi, pastor, mama mtoto.
Mama mtoto.
Those are 5 people.
5 people.
Alafu tukifika kule ndo tutatumia wakule hivyo.
Maskari wa kule hivyo. Tulikuwa tumeconnectiwa na maskari wa Lugari. Kuna mahati walikuwa wamesema Lugari.
Yeah.
Huyo tulikuwa tumepiga simu huko tukaconnect.
Kuna namba tulikuwa tumepewa hapa juu hata pia wakasema mambo wameanza kufanya. So the problem is only one thing, the means of transport.
Tutafika aje Lugari? Juu tukipiga plan tuko wengi. So guys, tuchangamke tu. Leo tuko live. We want to be in that life because of tunataka tusaidiane kitu moja. Tukisema tuachane na hii story na sisi ndo tulianzisha, mafans watatuchukia juu waseme mwenyewe si ndo mliacha mtoto akapotea.
Sitaki muhame. Then another thing, nataka msubscribe kwa hii channel sababu ya updates. Kando na updates, some follow-ups I will be uploading here. Hebu angalia hapa chini kama umesubscribe. Kama haujasubscribe to this YouTube channel, it's Kito Smart KE TV official. This is not the main channel. This is the official channel. So confirm tu kama umesubscribe hapo chini. Kama wewe umesubscribe another side of
Too smart kihit.
huko si kwenye, huko ni main. So subscribe hapa official. Hii ni channel ndogo kabisa, but itakuwa inawapea updates, itakuwa inawapea kila kitu venye kunaenda. Pia tutakuwa tunaweka follow-ups zingine huku,
Ali, it's like wewe unapenda kupeleka mafans mbio. It's like kama kesho kuna kitu tunaenda kufanya, tutakuwa tunawaambia before. Kama kitu imetokea kesho tunaenda mahali, tutakuwa tunawaambia before. Ndio maana tumeanzisha leo
ama kama kitu ime happen Na yafaa tu upload mbele, tutachukua tuna update.
Tuna update. Ndio maana hata tumeanza kuupdate, tuambie leo tuko live. Live ya kusaidiana ideas, tujue tunafika aje Lugari. We want to lose, hatutaki tupoteze hii chance.
Sawa.
Mafans waanze kutushikia waseme hatujui kazi. Ukiona TruekTV wakianza kitu wanamalizia mission.
Wanamaliza.
Aluvoka akianza anamalizia mission. Sasa sisi tukianza na tukose kumalizia, sisi tutaonekana
Wacha pia si tuombe Mungu cause now we don't want to work again with these our maskari.
kama maskari huku Nairobi.
We don't, cause ni sisi peke yetu sasa tunajituma. Sisi pastor maombi with another thing. So my people, please just changamka pale, like, comment, share, subscribe, msikose live yetu ya leo. Cause Mova huyu jamaa unajua alitoroka. Just watch the video at the main channel inaingia. Hii video inaingia saa ngapi?
6 juu ya live.
Hii video inaingia 6.
6 ingie 6 live tuingie 8:30.
Siko premiere already.
Yeah.
Iko premiere. Sijui video inacheza saa ngapi. Sijui kama hapa nitaona kwa hii simu premiere yake iko saa ngapi, but just go and check the video. Ndio hii iko 6:30. Just check pale at 6:30 today, video iko premiere already imewekwa. So nyinyi wenyewe muone tu itakuwa namna gani.
So guys, comment, subscribe and like and share. Juu hii ndo channel tu itakuwa kona wewe una watch the main channel before ufike, kwa hiyo utakuwa umejua kitu inaenda kufanyika. Ndio maana hii channel iko hapo hivyo. So guys, tafadhali leo tunaingia live. Let us get the support from you. Without you tutafail kufika Lugari. Na Lugari ingekuwa tunaenda si wote wawili tunaweza cheza kisisi tujue venye tunafika. But sasa tunaenda as a team.
Tunafika.
Tufike huko kuna maaskari au maaskari watu watufanyie kazi for free. Hakuna askari anaweza kufanyia kazi for free ni Kenya.
Kazi for free in Kenya.
So guys,
Si ati hata ati mnasema ati yo ndio tunajua, but there's something called appreciation. Food you mimi hata mwovu ukinifanyia kitu even if I sit CF kukulipa, but there's something called appreciation. You just appreciate, unasema thank you for this and this. You see, juu kuna kazi zingine hata huwezi lipa mtu. Unamappreciate tu. Unaambia tu mtu mimi nimeshukuru kwa kile kitu umenifanyia.
kile kitu umefanya.
Unamwachia chai kidogo. So mimi nimesema thank you my people. Na kama if you have something to comment, comment down there. Subscribe, comment, share, like. Unaangalia tu hapa. Share, like na mambo yazidi kuwa yenye venye yako. Mova, do you have
Yeah. So guys, mimi niko na story mob. Niko na story mob. Kwanza kitu ya kwanza subscribe juu ya venye tutakuwa tunaenda kuwapanga. Guys, nataka kwa hapo kwa comments mtupe the way forward.
the way forward? Alafu
Kufika Lugari si shida, shida ni means of transport kufika huko. Hiyo ndio imetuweka. Na bure leo tungeenda Lugari by the way.
tungene Lugari. Alafu mtu asiulize kitu, huyu jamaa the other guy bado ako ndani. Tushamkeep ako huko. Alafu huyu jamaa mwingine, huyu askari ndo alijaribu kuhepa kidogo. I think we just put the video. Lakini alikuwa na kisu, so alitutishia sana. Then so from there si tumesema wacha tuachie Mungu, da Mungu mwenyewe akuwe mbele yetu.
Alitutishia.
Mungu atufanye atupe nguvu, atupe. But si feel poa. Na feel like I'm sick. I think mnaona venye nakaa, naumwa na kichwa, kuna homa niko nayo tangu jana, si feel tu poa. Yaani niko tu low kabisa. But I think nitakuwa fit. Nasikia naumwa na macho huku hivi. Kuna kahoma na kohoa kohoa, nasikia tu kutapika. Yaani roho inachafuka tu. Roho inachafuka tu. I don't know why. But I think kila kitu cha fiti.
Itakuwa sawa.
Yeah.
But our fans, we love you people. We love you. Kama venye Aluvoka mafans, by the Aluvoka mafans wake wanamsupport. Wamempush hadi hiyo story unaona anamalizia juu ya si eti ni kwa uwezo wake, ni kwa uwezo wa mafans na hadi penye amefika. Yeah, tulienda at least by the tulienda kwake tukapata advice kidogo. Tulienda kwake tukapata advice.
Sie tumekaa tu, we just look for other people to help us.
Advice.
Lakini ile shida ni ile watu wanatutuma ati enda kwa senior Dave awapee Freddy.
Si
Sijua. Remember unaweza unafika huko lakini pia mtu ako na kazi.
ako na kazi.
Unauliza senior kesho unaweza pata Freddy anakuambia Freddy maybe kuna mali ametumwa, maybe kuna hivi na hivi, then hajapewa ruhusa ya kukuja. So ama maybe unataka maybe mtu kama senior akusaidie, pia yako na kazi zake, maybe pia Jay amekimbia mahali. So you see, unaona kila mtu lazima tu afuatilie kazi yake.
Kazi yake.
Na uwezi mtu hawezi acha kazi yake kuchafanya kazi ya mtu mwingine. So unaona? So mimi nimesema thank you for those who have been there, for those kwa wenye mnapiga simu, wenye mnatupea advice, wenye mna yani mimi nimesema tu thank you Mova.
Hadi mimi nasema thank you. But kwa comment hii updates before tuingie live guys. Acheni hapo comments mtuambie. Mtupe ideas. Acheni comments before tuingie live, tuone hizo comments na tu direct aje. Yeah, ndio maana tumefungua hii channel Ya updates. Tutakuwa tunafanya kitu then kwa comments pia nyinyi mnasema hivi, ndio hiyo kitu kama mnasema hapana, unajua mafans pia wanasaidia. Mkisema hapana ni sawa. Then mseme fanyeni hivi, mkitaka kufika Lugari tunawasaidia hivi na hivi pia ni sawa. Tutatoa idea kwa zile comments, tunaingia live leo. Hii video inaingia saa hii before live. Live tutakuwa 8:30. 8:30 tutakuwa tumeanza live. 8:30 ama 9.
Hata hii inaingia tu saa hii. Saa hii ni 5, acha tu ingie tu saa hii 5:30.
Hii inaingia saa hii 5:30 guys. Guys, we are I'm what? I want to say thank you guys because kwa support mnatupatia guys. Without you hatuwesema tunaweza. Nyinyi ndio mnaweza.
Yeah.
Yeah. Juu most of the time nyinyi ndio mnapiga simu mnasema fanya hivi si hivi. Na sisi tungekuwa wabaya tungekuwa hatufanyi venye mnasema.
Yeah. Yeah.
But most of the time sisi tuna listen kwa mafans. Mtu mwenye ako nje ni kama mkicheza ball. Wewe mwenye uko kwa uwanja utaona makosa umefanya, but mwenye ako nje anaonanga makosa.
Kwa nje anaonanga makosa. Na yeye akiingia pale hawezi.
Sasa yeye pia akiingia pale hawezi.
You see? So you can say Kitoo ungefanya hivi wote ndio. Kama jana tumetembea usiku mumeona. Tumefika huko kwenye tumeenda rescue, tumeanza kukosana sisi wenyewe. I think kila mtu aliona.
Sisi wenyewe.
Tuligombana pale, mara askari amepotea, mara askari haeleweki, kumbe ako na wao bado. Tumetoka hapo tena tumerudi. Pastor yeye ni msichukie pastor, pastor alikuwa muoga. Juu pia anasema hii kitu kama hii, alikuwa tu muoga. So you are the one maybe to update, to tell us what is going on na tuone mambo itakuwa namna gani. Si ndio Mofa?
Yeah. So guys, here si tunakuaga tu hivi venye tuko wawili, ndio maana si most of the time tuna nguvu tunatoa kwenu. Tungesema tuko na backup mingi, watu kama TruekTV hao ni watu
Wamegrow.
wamegrow, wako na backup mob. Sisi ni vijana tunajitegemea, tunajituma, but juu ya kazi tunafanya mzuri na mafans wetu. Bila mafans wetu hatungekuwa tumefika hapa. So guys, please subscribe. Kwa hii ndio mtakuwa, hii sasa ndio mtakuwa mnatuambia fanya hivi, mtu akituambia fanya hivi tunakuja kwa hii channel tunaku update. Subscribe, share and like guys. So guys, uko na kitu cha kusema ndugu yangu?
Mimi sina kitu, maybe niseme tu this is the unofficial channel. Just to confirm kama umesubscribe. Kama hata wewe ni fan wangu wa Kito Smart KE TV, this is my official channel, Kito Smart KE TV official. So subscribe hapa. Najua wengi hamja subscribe hapa. So subscribe, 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 tukue tunawaletea kila kitu hii side nyingine. Mimi nimesema thank you. Maybe umalizie.
So guys, pia mimi nasema thank you. Tuko live. Usimiss your life guys. Usimiss your life. Fan wetu tunawapenda sana, usimiss your life. But here I'm your boy Moffat Classic guys. Let us meet next time. Tukutane ukienda pale kwa 444 pia subscribe. Let us meet next time. Bye bye.